Yeah. Oh, moyo wangu umebeba mengi mengi, mengi, sione kutwa tunagombana, utafutaji una siri sana, ndo maana mafanikio hayawezi kufanana. Sirio,
Siri yangu,
sirio, sirio, hayawezi kufanana.
siri yangu, siri yangu.
Sirio, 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 hayawezi kufanana.
Haya, habari za masiku.
Nzuri kakaangu, mnaendeleaje huko?
Sisi tuko kwema. Ndugu yangu nakaa vibaya. Eh?
Acha tu kakaangu.
Kimya.
Matatizo kakaangu, usione kimya, matatizo kakaangu.
Haya, na huyo ana shida gani?
Kaka wewe acha tu. Huyu tangu majuzi anaumwa, ana ni story ndefu sana kakaangu. Mpaka unapomuona hapo alipofikia. Alienda mjini kakaangu. Yaani naomba unisamehe.
Sawa, ameenda mjini. Ameenda kufanya nini? Na ilikuwaje? Ulimuozesha au?
Hapana kaka, sikumuozesha. Bali alienda mjini kwa ndugu yetu yule Nashfat, mtoto wa marehemu kaka yetu. Alikuwa anahitaji msichana wa kazi. Akaniomba, shangazi, mimi nahitaji msichana wa kazi. Na mimi nikamwambia haina haja ya kutafuta msichana wakati mdogo wako yuko hapa nyumbani. Ndio akaniambia basi haina shida nakufuata. Kwa hiyo mimi nilishindwa kupigia simu kakaangu na kukuambia wakati najua kabisa wewe ndio kila kitu. Na sasa hivi tuko wenyewe wawili hapa. Ila naomba unisamehe kwa sababu najua kosa langu nilifanya. Ona wanavyojiburuza wanangu wenyewe wamechoka madai yao. Kwa ndo mmechoka wanangu wenyewe. Huo ndo ukubwa huo.
Huko tunakotoka kwanza ni mbali, makuti sasa hivi hamna. Yaani hapa nimechoka, niko hoi.
Haya, poleni wanangu. Yaani hivyo kutafuta makuti hivyo wenyewe ndo mmechoka, lakini poleni tu. Huo ndio ukubwa wanangu. Sisi mnavyoona hivyo, mnavyohangaika hivyo, mnavyopata tabu na kutafuta makuti, na sisi pia tumepitia huko huko. Na ndio maana naambia mmekuwa, ndio ukubwa. Lazima niwafundishe sasa hivi wanangu, sipowafundisha sasa hivi nyinyi mtafundishwa na nani? Haya. Mimi muda mmeondoka hapa, nimepika chakula, nimemaliza, nimekula, nimeamua nije nipange kuni hapa. Huko nawasubiri. Bahati nzuri nyinyi ndio mmetokea. Haya, mkachukue chakula mle. Mkishamaliza, Mwaija mwanangu uende tuisheni. Sijui unanielewa?
Ndio mama.
Ehe. Uende tuisheni. Mingi sasa hivi. Mpiga sura. Ndio hivyo.
Mama, lakini sinaenda nafika mpaka skuli.
Sawa, unafika lakini unacheza sana mwanangu, ujitahidi. Mimi nataka nione matokeo mazuri kwenye mitihani yako mwanangu. Mimi natoa pesa mwanangu, ili mradi usome.
Unanielewa?
Nakuelewa mama, ndio maana nafika mpaka tunajitahidi mamangu.
Yaani umetutuma, tumeenda kwenye makuti, tumerudi, tumechoka, hata kutupa pole mama unatushindilia kwa maneno kweli mama.
Mama yenu nakaza, imradi mnakula, mnashiba, mnasoma.
Sawa mama, tumekusikia basi.
Sasa Lina, mkazie mdogo wako aende.
Sawa, mimi nitamuhimiza.
Mimi niko hapa. Hapa nakusanya haya makuti hapa, maana kesho kuna mwenyewe na mteja anakuja kufuata haya makuti yake. Kwa hiyo naomba ukamalizie kule, unisaidie zile shughuli za kule nyumbani na huyu aende. Tena mkazie kabisa aondoke sasa hivi.
Sawa.
Unaelewa? Haya, ndio. Nikupe huku. Ambao wamekuja mapema sana mama. Unaenda kuuliza pale pale. Mwambie urudie rudie bwana. Maana siku kusaidia anakuwa analipua kama nini. Haya kaza. Umwambie nani anisagie vizuri, maana siku zile uje alete chenga kibao mpaka nikaanza kuona nikuchekecha tena. Haina maana ya kuwa na mashine tena alafu tena mtu anakusagia vibaya vibaya, mimi sipendi.
Mama. Tayari wako kwa?
Yaani unavyoniona hapa nimemaliza.
Afadhali maana nilikuwa nimechoka roho yangu. Oi! Makame kaniokoa leo. Maana nilikuwa nimechoka kama nini.
Nyie mlivyokuwa wavivu nyie.
Mama, mimi mvivu, kazi zote ninazozifanya mundani uzioni.
Hata sisi tulikuwa tunatumwa na wazazi wetu, tulikuwa sio wabishi. Tungekuwa na sio wabishi tusingefika hapa. Na ndio maana leo na nyie nawaambieni kama wanangu, mnatakiwa mjiongeze, mkitumwa na nyie muwe mnasikia.
Sawa, kama sasa kwa hiyo asingetokea Makame nani angeenda? Si mimi ndo nilikuwa naenda.
Sawa? Ila ndio hivyo, mimi hapa sina hata muda wa kukaa hapa, muda naona ndio huu. Nataka nizangu kwenye vikoba, si unajua sisi mambo ya vikoba tena. Na jogoo, umemwona jogoo anaipita hapa? Umemwona? Kwa sababu ya ujeuri wenu. Leo nitaka leo tule ugali wa mhogo na supu ya kuku, lakini kwa sababu ya ujeuri mtakula manyoya.
Mama. Mama kuku.
Kuku. Sasa sikiza nikwambie, kama mnataka huyo kuku nikute kila kitu kimeshaenda sawa. Kimeenda sawa, ndio tutajua mambo mengine. Jogoo lazima aje. Hamtaki, mtakula manyoya mtayari.
Lakini sawa mama, nimekusikia.
Kwa hiyo ndio shasema mfanye, akirudi mwaidi mwambie vyombo aoshe.
Lakini mama mimi nakwambia hivi.
Na mimi.
Lakini mwanao mjeuri kama nini mama?
Haya haya.
Mimi nitamwambia lakini leo kwanza sikoshi hivyo vyombo, maana kumwambia akoshe. Hakoshi, anafanya vile anavyojisikia yeye. Leo sivikoshi na
Mwaija. Mwaija. We Mwaija. Mwaija.
unatoka wapi sasa hivi?
Ndio kwa
Shoga yangu, kuna tatizo?
Muda huu sasa hivi unatoka kufanya nini?
Dada, nimeenda tu kutembea.
Unajua unanishangaza wewe mtoto wewe. Na vile vyombo nani avikoshe mle ndani?
Vile vyombo nakusha mimi.
Au wewe upikiwe ule utafute safari uende, usijue kazi za ndani kuzifanya. Shoga yako kweli unamwona anatoka huko kwao anakuja huku bila kufanya kazi za kwao?
Hapana.
Au mama ndo akitoka na unatafuta safari unaenda?
Hapa.
Unafanya lile ambalo unajisikia wewe, si ndio?
Dada, mbona umekuwa mkali hivyo toka aondoke mama?
Nakwambia kaoshe vyombo, usitaki kujua mimi nimekuwa mkali ama sijakuwa mkali.
Haya sana mama.
Hani, umetuacha kula wewe umekuja kukaa huku.
Kwa nimeacha amepumzika tu kwanza. Alafu nilikuwa nina kazi hapa naimalizia kidogo.
Nilikuwa namalizia huyu kumshughulikia, na kwenye hilo swala umenikumbusha kitu. Unajua mume wangu, swala la likizo maternity leave ishaisha eh? Inabidi mimi nirudi kazini, na hapa nyumbani hatuna mtu wa kutuangalizia chibebi. Kwa tunahitaji mtu atuangalizie mtoto.
Nashi mke wangu. Mimi nalifikiria hili tayari tushaliongea zamani. Kuhusu habari ya wadada wa kazi humu ndani, sijui tushalizungumza tayari.
Lakini hani, kipindi tunalizungumzia hili, mimi nilikuwa sina mtoto. Na sasa hivi nina mtoto. Muone, mimi narudi kazini na wewe utaenda kazini. So tunafanyaje kuhusu mwanetu?
Nashi, huu ni muda mzuri sasa kwa kukaa ukalea mwanao.
Mume wangu, mimi sijakataa kwamba mtoto inabidi alelewe. Nenda kazini narudi mapema na wewe uje kukaa na mtoto. Lakini mchana fikiria atakaa na nani? Tutakuwa hatupo. Hebu jifikirie vizuri kwa hilo.
Mke wangu, hivi kati ya huyu mtoto na kazi bora nini?
Nalijua hilo mume wangu. Na ndio maana kipindi chote nimestahamili, nilikuwa naenda kazini, narudi, nafanya usafi mwenyewe, napika, nafanya kila kitu. Wala hainichoshi kazi za humu ndani. Lakini sasa hivi tayari tuna mtoto. Muda huo nitakaorudi utakuwa ni late sana, na hapa nyumbani tutakuwa tuna mtoto anabaki na nani? Hebu tujifikirie hilo kwa makini basi.
Ni mara ngapi nakwambia humu ndani mwangu sihitaji mdada wa kazi wala sihitaji mtu sijui wa kuja kutembea sijui siku mbili tatu akalala humu ndani mwangu. Mimi sihitaji hao watu.
Mume wangu, hani, hebu tulifikirie hili swala. Tulifikirie basi.
Nisikilize, sipendi kurejea vitu mara mbili mbili. Nadhani ulishanifahamu.
Hani.
Hayawezi kufanana. Sirio, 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 hayawezi kufanana.
Wewe mwenyewe mbona unacheka na TV?
Nacheka hicho kipande tu kimenichekesha hapo.
Haya.
Mbona tunaagana juu kwa juu?
Ya msikitini mke wangu.
Hata kama njoo kwanza kidogo.
Haya. Haya.
Wapi? Msikitini.
Achia nitamalizia mwenyewe. Usijali mke wangu, usijali. Mbona unaangalia TV sasa hivi?
Namalizia tu hicho kipande hapo nikapike. Kwanza tunakula nini leo?
Ningependa leo nipikie ugali.
Ugali na nini?
Sio gari na pweza leo wanasi
Na pweza, jana tumekula pweza na leo tena pweza. Haya.
na mboga majani kidogo.
Haya, basi sawa.
Haya, ila ni muda wa sala sasa, usikae.
Haya.
Kwa hiyo matembele usitilie mafuta.
Haya.
Haya, ila muda wa kusali sasa. Acha na kuangalia.
Haya, sawa, sasa mimi nazima hapo naenda zangu kupika alafu kuswali.
Sawa.
Hey, jamani shangazi.
Oh, Nashfati, hujambo?
Si jambo chechei.
Cheche za huko.
Nzuri wewe tu.
Ah, mimi namshukuru Mungu, sijui nyie huko mnaendeleaje na mtoto na mume.
Ah, tunamshukuru Mungu shangazi. Ah, shangazi mwenzako na tatizo.
Haya, tatizo gani tena?
Shangazi, nataka msichana wa kazi wa kumwacha na mtoto, lakini mume wangu hataki.
Sasa mwanangu, msichana wa kazi wa nini? Sasa hivi wasichana wenyewe hawaeleweki, unaweza kumchukua msichana kijijini huko, kumbe mwenyewe mwanga, mara mwizi, mara na roho mbaya, na mtoto bado ni mdogo huyo.
Ndio hivyo nilikuwa nataka kwa sababu mtoto nyumbani anabaki peke yake na mimi naenda kazini.
Basi sawa, Lina yupo tu nyumbani.
Hey, Lina yupo?
Ehe, yupo nyumbani, kashamaliza shule, yupo tu kakaa.
Afadhali shangazi, bora hata nimchukue Lina nije kukaa naye.
Bora itakuwa vizuri, maana utakuwa umenipunguzia, maana du sasa hivi kero kero kero.
Kwa kweli.
Mwenzake bado yupo anasoma yeye, wewe sikupi, labda Lina ndo unawezana naye huyo.
Na mwenzangu shangazi, yani mimi hapa hata siongei sana. Ngoja nimalizie hapa, nilikuwa nataka nipike pike nimalize. Yaani nikimaliza tu kupika naenda kujiandaa na kuja zangu huko huko kumchukua.
Haya, karibu tu, si tupo. Ngoja nimwandae na mimi huyo mpaka ukija huko itakuwa tayari.
Ah! Mengi tutakuja kuongea huko huko shangazi.
Haya, hamna shida.
Haya, sawa.
Haya.
Ah. Alhamdulillah, Mungu kasikia na kilio changu.
Kwa hiyo mwanangu, nimekuita hapa kukuambia. Nimeongea na Dakorina mjini, anasema anahitaji msichana wa kazi. Mimi nilichomwambia tu sitafute msichana wa kazi.
Shikamoo mama.
Marahaba za skuli mwanangu.
Nzuri.
Karibu.
Haya, asante. Shikamoo dada.
Marahaba. Mama, unamwona mwanao kachoka.
Namuona. Haya, nenda ukavue hizo nguo na hilo begi. Chukua chakula ule ushibe, ukimaliza osha vyombo, sawa?
Nimekumbuka.
Kumekucha tena.
Sisi tumeambiwa tupeleke hela ya safari.
Safari gani?
Yui.
Haya. Ndio maana naambiaga mfanye kazi, mambo yenyewe ndio ya pesa mwanangu. Haya, nenda tutaongea vizuri baadaye. Ngoja kwanza na maongezi na dadako. Mtihani. Ndio hivyo ungaunga mwana inaitwa.
Haya. Mwanangu, kwa hiyo ndio hivyo. Nikamwambia usitafute nini msichana wa kazi. Kwa sababu Lina hapa nyumbani yupo tu amekaa. Cha kufanya nini? Lina kama vipi njoo mchukue akusaidie. Unakuja
Mama, sio kama mimi nakataa kwenda kusaidia kazi. Nitakapoondoka mimi, wewe nani atakusaidia? Wakati tuko sote kazi zinatushinda.
Ujue lini? Yaani hapo ulipo umeshakuwa. Sio kila siku utakaa na mimi. Hapo ndo nakufundisha jinsi ya kuishi na watu. Uende ukakae mjini umsaidie dadako kazi.
Sawa mama, naenda na naenda kwa heshima yako, kwa wewe tu umetaka, lakini mimi singeenda sababu mama nakuacha na nani?
Wewe mwanangu, sio na wasiwasi kuhusu mimi. Ili mradi tu ujifahamu tu huko unakoenda. Wewe nenda kamsaidie kazi dada yako. Utakachokipata chochote kitu akikugea mwanangu, utanirushia na mimi utaniongezea angalau na mimi naendeleza huku. Si unajua kama maisha yetu ilivyo. Bila kufanya kazi ya kuuza makuti hatupati pesa. Kwa hiyo wewe utakapoenda kule najua utajiongeza mwanangu. Si unanielewa?
Sawa mama.
Umeelewa? Kule mjini wanasemaga kijijini nini? Tuisheni, mjini ni shule. Sasa mwenzangu wewe ushasoma mwanangu, ushakufundisha sana ya duniani. Kule wasije kaenda kuzidi kichwa mwanangu, ukapata walimu wengine ambao ndo wamehitimu hata mamako mwenyewe sijui. Wakakushika masikio hayo, ukaanza kuwa kiruka njia mwanangu. Utakuja kubebeshwa tumbo, utarudi hapa tutakaa tutaangaliana.
Na mama, una wasiwasi na malezi yako?
Hapana mwanangu, sina wasiwasi na malezi yangu. Ila watu wanabadilika. Kwa hiyo mwanangu, kikubwa ndio hicho tu, kuwa makini.
Nikutoe hofu mamangu. Mimi nakuahidi nitatunza heshima yako. Nakupenda sana mamangu, hujui tu.
Hasa cha kufanya sasa hivi hapa ni kula kwanza, kwenda kupika mwanangu, tule tumalize.
Basi mimi ngoja nikapike ugali mara moja, nikuache mamangu umekula, hata akija dada basi tutaondoka.
Sawa, fanya hivi, nisaidie tu kupika, tule kabisa, ujiandae.
Mimi nitajiandaa kabisa.
Akija tu umeshajiandaa.
Nitajiandaa kabisa mamangu.
Mm, mm, mm. Ah, upendo na furaha ndiyo maana ya maisha. Unataka nini? Kutwa karaha, ninachosema we unabisha. Nikufanyie nini? Maana ninachosema mimi we unabisha. Ama unataka nini? Nilichokupa wewe ukakirudisha. Kilichobaki ni siri, siri yangu, oh siri yangu, siri yangu, naficha siri, siri yangu, kwa nyumbani kwangu, siri yangu, naomba tuishi wawili, mimi nawe mke wangu, na tutunze hii siri iliyomo ndani mwangu.
Karibu mdogo wangu, hapa ndo nyumbani. Karibu. Baby, karibu karibu. Lina, pita ukae mdogo wangu. Karibu. Hani. Ah. Za kutwa kipenzi changu. Uko poa? Unajua baby? Ha. Yaani pale unatoka tu unaenda zako msikitini. Na mimi nikaenda zangu jikoni kupika. Nipo jikoni napika, shangazi akanipigia simu. Kunipigia simu, tukazungumza katika mazungumzo, akaambia mdogo wako Lina yupo kashamaliza skuli. Akasema aka, ya nini niumie? Mdogo wangu yupo. Nikanyatuka mwenzangu kwa nikaenda kumchukua. Umeona? Ndio hivyo mangu. Najua wewe ulinikataza mambo ya house girl. Kwa sijaenda kuchukua mfanyakazi, nimeenda kumchukua huyo ni ndugu yangu haswa.
Hivyo mwanamke una akili kweli?
Kuna tatizo mangu?
Hivi jana tumetoka kuzungumza nini? Na leo tena unafanya nini?
Mume wangu, wewe hujataka house girl. Huyu sio mfanyakazi.
Mpumbavu.
Huyu ni ndugu yangu.
Sitaki ujinga wako mimi.
Ukumbuki kipindi kile wakati tunaenda kwa shangazi, alikuwa bado yuko mdogo mdogo tu. Mume wangu.
Sasa mambo yananipanda kichwani.
Mume wangu.
Sitaki hata kumuona.
Lina, usijali mdogo wangu, sawa? Ondoa shaka. Amekasirika tu, tulikwazana kwazana kidogo, lakini tutaweka sawa sawa. Mume wangu. Hani. Mume wangu.
Upendo na furaha ndiyo maana ya maisha. Unataka nini? Kutwa karaha. Ninachosema we unabisha. Nikufanyie nini? Maana ninachosema mimi we unabisha.
Mume wangu, ndio umefanya nini sasa mbele ya mgeni?
Unataka nini? Nilichokupa wewe ukakirudisha.
Unasemaje wewe?
Kilichobaki ni siri, siri
Umefanya nini pale?
Mgeni?
yangu, oh siri yangu, siri yangu.
Ina maana hujamuona mgeni niliyokuja naye na ulichokifanya?
Nyumbani kwangu tuishi wawili, nawe mke
Hivi yule mimi mgeni kwangu?
Sisi tuna mtoto sasa hivi na inapaswa tu na mtu wa kutusaidia kazi.
wangu,
Ulisema hutaki mfanyakazi. Yule sio mfanyakazi. Yule ni ndugu yangu kabisa, mtoto wa shangazi. Na wewe unamjua. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Okay, hapa kaja kufanya nini?
Mume wangu kaja kumsaidia mtoto.
Hivi mke wangu, nilikuambia mwanzo, kati ya mtoto na kazi bora nini?
Mko mara moja mume wangu. Ni kipindi hichi tu, kisha ataenda zake. Wala hatokaa hapa siku zote. Hebu nihurumie na mimi.
Nashi, naomba muondoe ndugu yako.
Hani, sio kitu kizuri hicho unachokifanya.
Kama utashindwa kumuondoa, basi mimi najua jinsi gani ya kumuondoa.
Bwana mkubwa amefikia huko. Makubwa. Hapa. Mtu tu wa kawaida akatae binadamu mwenzie kama hivi. Huenda hataki tu tuwe watu wengi, lakini hapana. Nahisi kuna tatizo jingine hapa. Nini hicho anachonificha? Yara, hebu nionyeshe. Nijue kuna nini. Maana nahisi kama ni mtihani kidogo. Na si kidogo. Huu mtihani ni mkubwa. Hakuna binadamu anakataa mtihani.
Halo? Vipi baba?
Habari ya saizi boss? Samahani kwa taarifa, lakini tumepata bahati mbaya leo hii na hili jahazi ambalo lilikuwa tunatoka Tanga.
Kwa hiyo mizigo yote?
Kiufupi tumepoteza mzigo wote.
Mama ya.
Oh, yeah. Oh, moyo wangu umebeba mengi mengi, mengi. Sione kutwa tunagombana, utafutaji una siri sana, ndo maana mafanikio hayawezi kufanana.